Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya siku ya jana Tume ya Ushindani FCC kuagiza kupatiwa nakala ya mkataba wa udhamini wa ligi kuu kati ya GSM pamoja na TFF ili kuchunguza kama kutakuwa na upangaji wowote wa matokeo kupitia mkataba huo. Tuliweza kumsikia pia mkurugenzi wa FCC William Erio akieleza endapo mkataba huo ukionekana na kasoro, basi GSM itapigwa stop kabisa kuweza kudhamini ndani ya TFF au pia itapigwa stop ndani ya Yanga. Sasa kwa upande wa Hersi Said ameweza pia kuelezea juu ya swala hilo lipo vipi mpaka hapa ambapo wao wanadhani wamefikia. Hersi Said licha ya kuzungumza kwamba kama wao yani upande wa FCC wakaona kama kuna tatizo baada ya watu kupeleka malalamiko juu ya hilo, Engineer Hersi amesema kwamba ni kweli kama likitokea tatizo na wakiona kwamba mkataba huo haupo sahihi, tutaondolewa sehemu zote mbili, na sisi kama uongozi wa GSM tutakuwa tayari kuondoka, yani kudhamini ligi kuu ya Tanzania bara au pia tukaondoka ndani ya klabu ya Yanga. Lolote linaweza kutokea kwa sababu wao ndio ambao wanaamua pale ambapo wanaona kuna tatizo. Lakini pia Engineer Hersi Said amesema kwa sasa GSM wapo kwenye mpango wa kukamilisha mchakato ambao utawafanya wadhamini ligi daraja la kwanza maarufu Championship pamoja na Ligi 1 maarufu ligi daraja la pili. Amesema pia lakini kamwe hawatarudishwa nyuma na maneno maneno ya watu wachache kwa kuwa wanawekeza kwa manufaa ya nchi. Sasa Hersi Said yeye anaamini kwamba mkataba ambao wameweka kule ndani ya TFF upo sahihi na hata pia Yanga upo sahihi, kwani Yanga sio wanufaika kwa mkataba ambao wamesaini ndani ya TFF. Ya maana kwamba pia ameeleza kwa lolote ambalo wataamua wao GSM watakuwa tayari kutoka kabisa ndani ya Yanga na wakaendelea na mambo mengine. Lakini pia kama ambavyo ameeleza hapo kwamba wapo sasa hivi kwenye mchakato wa kudhamini ligi daraja la kwanza pamoja na ligi daraja la pili. Hayo ndio mambo ambayo yanaendelea. Watu wengi wamekuwa wanalalamika kuhusiana na hilo tukio. Kwa upande wako pia una lipi la kuzungumza juu ya hili ambalo linaendelea kuhusiana na FCC kuomba nakala zote, lakini pia GSM kama wataondoka ndani ya Yanga na kuto kudhamini ligi, kipi hasa ambacho kitaweza kukosekana? Toa maoni yako, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito Jeyara, hii hapa ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.